Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, tusome mpaka mstari wa 3. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu kalipapasa kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia, tena kuwahubiria ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Amen, watu wa Mungu. Huu mstari anasema ushirika wetu sisi ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na ukisoma ile Wakorinto wa pili mstari wa sura ya 13, Wakorinto wa pili sura ya 13, tumekuwa tukiusoma huo mstari. Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14 anasema hivi: neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Sasa ushirika wetu na Mungu unategemea ushirika wetu na Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ndiye anayetuingiza kwenye ushirika na Mungu.
Amen.
Amina.
Yes, yaani Roho Mtakatifu ndiye anasimama katikati.
Amen.
Nadhani nilifundisha hapa siku za nyuma kwamba Roho Mtakatifu ni mkalimani wa Mungu. Lakini pia Roho Mtakatifu ndiye anatupeleka sisi mbele za Mungu.
Amina.
Biblia inasema anatuombea. Sisi hatujui kuomba. Kwa hiyo anayekupeleka mbele za Mungu ni Roho Mtakatifu. Lakini pia anayemleta Mungu kwako ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio daraja.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amina.
Yes. Yaani yeye ndo anakuconnect na Mungu na ndiye pia anamconnect Mungu na wewe. Kwa hiyo ili uwe na ushirika na Mungu lazima uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Jumapili pia tuliangalia namna ambavyo Roho Mtakatifu ndiye analeta upendo wa Mungu ndani yetu.
Amen.
Ile Warumi 5 mstari wa 5 anasema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Sasa ukisoma Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, tunaanza sasa kuingia kwenye somo letu vizuri. Ufunuo 3 mstari wa 20. Ufunuo 3 mstari wa 20. Anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Mm.
Ninaomba mtu yote yule ambaye anataka aone akifanikiwa, usikilize vizuri hapa sasa tunaanza. Haleluya.
Amina.
Hapa Yesu anasema nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti na kuufungua mlango nitaingia kwake. Alafu anasema nami nitakula pamoja naye, alafu na yeye pamoja naye.
Amen.
Sasa huu mstari tumekuwa tukiutafsiri kwenye mambo tu labda ya wokovu, Yesu anabisha kwenye mlango wa moyo wako na hivyo ni sawa, ni kweli kabisa.
Amina.
Lakini leo nataka tuingie ndani zaidi. Amina.
Amen.
Kwa sababu kwenye ushirika na Mungu wewe ndiye unaamua kwamba Mungu tunashirikiana nini na nini na nini. Yaani unaweza kuwa na ushirika na Mungu wa rohoni, ila kwenye mambo ya fedha hamna ushirika.
Amen.
Kwa hiyo huku kwenye roho uko vizuri, umejazwa, una mafunuo, lakini mfukoni mweupe.
Amen. Hamna kitu.
Kwa sababu hilo eneo hujashirikiana na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Amina.
Unaweza kuwa na ushirika na Mungu wa wokovu, lakini ndoa yako Yesu hayupo. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amina.
Yaani kuna ushirika unaweza ukawa nao kwenye eneo fulani na Mungu. Yaani kwamba kwenye ndoa yangu siko mimi tu na mke wangu, mimi na mume wangu, tupo watatu.
Yes.
Kuna mtu tumemkaribisha pale, kuna ushirika tupo naye.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Hivyo hivyo mpaka kwa watoto, hivyo hivyo mpaka kwenye mambo mengine ya maisha yako.
Amen.
Mungu hataki tu awe aonekane kwenye maisha yetu eneo moja, kwamba aonekane kwenye mambo ya rohoni na ishi hapo.
Amen.
Mungu anataka aonekane kila eneo.
Amen.
Sasa ili Mungu aonekane, sisi, huu mstari anasema hivi, mtu akifungua mlango. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo anayefungua mlango ni wewe.
Amen.
Amen.
Wengi tumekuwa tunafundishwa ile Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. Leo nitakufundisha kitu cha tofauti kidogo. Kwa sababu wengi kuna vitu tumefundishwa, kambishie Mungu, nenda ugonge Mungu ndiye afungue. Ila sisi huwa hatujui kumfungulia nani?
Mungu.
Mungu.
Amen.
Kuna mambo hayajibiwi kwa wewe kwenda kubisha kwa Mungu. Kuna mambo yanajibiwa kwa wewe kumfungulia nani?
Amen.
Mungu. Yaani kuna majibu Yesu anapokuja tayari amekuja nayo.
Amen.
Wewe unapofungua mlango anaingia.
Amen. Amen.
Akiingia anasema hivi, nitakula pamoja na wewe, alafu na wewe utakula pamoja naye. Sasa nataka nifafanue mstari. Tusome Mwanzo ili nifafanue mstari vizuri. Nikuonyeshe namna gani hapo anaongelea juu ya ushirika. Mwanzo sura ya 14. Mwanzo sura ya 14. Nimesema leo natoa majibu. Haleluya.
Amen.
Yes, haya ni majibu.
Amen.
Mwanzo 14 tuanze mstari wa 17. Thank you Jesus. Anasema hivi, Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Mwanzo 14 tunaanza mstari wa 17. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
Amen.
Angalia sasa, Abraham ambaye ndio Ibrahim akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.